Ile ilikuwa sahihi kwa upande wa wote wawili, Yanga na Simba?
Haikuwa sahihi.
Uliridhishwa na maamuzi ya refari?
Sikuridhishwa na maamuzi ya refari.
Ndio, hapana?
Hapana, sijaridhishwa.
Yeah.
Yeah.
Bodi ya ligi ifanye mpango wa kuleta VAR ligi kuu 2025 2026 kwa hiki ambacho kimetokea katika ile dabi ya Kariakoo.
Bodi ya ligi ipambane na rushwa kwa sababu sio kote kunatumia VAR. Bodi ya ligi ipambane na rushwa. Ikiweza kupambana na rushwa, maisha yatanyooka haya.
Sare ya bila bila ina faida kwa upande gani?
Haijatupatia faida sisi wala haijapatia faida Yanga, sababu wao wote tumesimamia pale pale kwenye pointi 5 walizotuzidi. Ilikuwa imetuzidi na pointi 5 kabla tujaingia kwenye uwanja, na tumecheza tumemaliza, tumeendelea kutuzidi na pointi 5. Kwa hiyo hakuna aliyepata faida wala aliyepata hasara.
Huoni kama Young Africans pengine imepata faida kulingana na alama 5 wamewapita kuelekea ligi kuu Tanzania bara?
Kama ni faida walishakuwa nayo tangu mwanzo, lakini haikusababishwa na mechi ya juzi. Mechi ya juzi ilikuwa baada, kama tungeshinda wasingepata faida, na kama wangekuwa wameshinda wangepata faida zaidi, lakini kwa kuwa tumetoka draw, faida iliyokuwa nayo kabla ya kuingia uwanjani na hasara tuliokuwa nayo kabla ya kuingia uwanjani imeendelea kuwa hivyo hivyo.
Wengi wamedai goli la Selemani Mwalimu lilikuwa ni sio offside. Kwa jinsi ulivyoangalia mchezo, kwa jinsi movement ya goli, unaungana na wale ambao wanadai kwamba goli la Selemani Mwalimu halikuwa offside au unaungana na refari ambaye alitoa maamuzi?
Natumaini hilo swali nikijibu nitakuwa sijui nijibu vipi au niongeze nini, sababu hata wenye mpira wao wamehakikisha kwamba lile goli lilikuwa ni halali, ndio maana wakamchukulia hatua Selemani Mwalimu. Ingekuwa sio halali, haya malalamiko yote wasingemchukulia hatua Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu
Ali nani anaitwa yule? Wasingemchukulia nani Lazimeni adhabu, lakini kwa kuwa lilikuwa sio ni halali, ndio maana adhabu imechukua mkondo wake.
Maneno yalikuwepo hivi sasa ni kuhusiana baada ya nyinyi kurejea, na ilionekana mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kushangilia ile sare ambayo iliyofanya kule mkatoka na sare ya bila bila, wanasimba mkaonekana kufurahia. Wanayanga akasema hey, kwani vipi, mbona mnashangilia sare? Sare sio kitu cha kushangilia.
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Sisi ni watu tuliokuwa tumeadhibiwa misimu 6 mfululizo. Tumeadhibiwa misimu 6 mfululizo. Na mpaka tunaingia uwanjani tulikuwa hatuna uhakika wa ushindi. Tulikuwa tuna imani ya kuadhibiwa. Kwa hiyo kushangilia draw ni haki yetu, ni haki yetu, sababu kumeonyesha kwamba tunaanza kuondoa ule unyonge uliokuwepo, na ukizingatia tulinyimwa na goli, bado tulikuwa tunajisikia kwamba tuko vizuri. Sioni ajabu, sababu hata timu nyingi ni timu nyingi tu zinashangiliaga hata draw. Kwa hata sisi tumekuwa kama tumeadhibiwa mara 6, leo tunapata ushindi, tunapata pointi 1. Kweli tutaacha kushangilia? Itakuwa akili hatuna. Yeah.
Itakuwa Lazima mshangilie sare.
akili hatuna. Tushangilie ya.
Kauli ya kocha Pedro amesikitika sana baada ya kudraw sare na nyie, anasema kwamba ile mechi haikupaswa wao mdraw sare na nyie, na wengine wakaenda mbele kusema kwamba kama Romain Folz tu aliweza kuwapatia Young Africans alama 3, kwa nini Pedro ashindwe?
Yule anasikitika kwamba kwa nini tumetoka nao draw. Yule naye safari anayo, hamna kocha pale.
Ah, kwa nini?
Hamna kocha pale.
Kwamba Pasaka afiki?
Yule Pasaka akila Pasaka yule, basi najua sasa hivi Yanga wameshakosa mbinu. Lakini yule Pasaka ali.
Umetumia kigezo gani na wanaongoza ligi kuu Tanzania bara?
Yaani hana mpira unaweza kuifanya ile timu ikaonekana ni timu sasa hivi. Ni hizi mipango yao za ushindi zinazofanyika. Kama jana wamecheza Kumbi na Kumbira. Kumbira ameshinda. Sababu kwa mipango wanayojua wao, Kumbi Kumbi na Kumbira.
amefunga. Ndo nani?
Kumbira ni Yanga, Kumbi ni Singida. Kwa hiyo Kumbira ameshinda basi.
Kwa nini wao wawe Kumbi na Kumbila wakati nyinyi ni miongoni wale ambao mlipewa Nickson Kibabage, mkapewa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, mkapewa Jonathan Sowah? Kwa nini nawaita Yanga na Singida Black Star ni Kumbi na Kumbila?
Kwanza mwandishi, iombe Simba radhi.
Kwa nini mzee Kamwe?
Yaani nakurudia tena, iombe Simba radhi afu niulize kwa nini. Simba Kibabage hajapewa Simba, Simba hajapewa Kibabage bure. Simba Kibabage alishavunja mkataba na wale mabwana na mpaka akataka kufikishana kwenye vyombo vya sheria ili wawili wamalizane. Kwa hiyo sisi tumemchukua Kibabage akiwa yuko free. Hichi kitendo kinachosema ama msikilizaji habari ama kwa vile tu mnatafutaga tu mabaya yanayotokea, mabaya yanayotokea kwa Simba tu ndo mnatafutaga mabaya tu, hamtafutagi mazuri. Mbona muulizi ule mkataba walivunja walio Kibabage aliyoandika barua kuvunja mkataba uliishia wapi? Lakini nyinyi mnakubali maneno aliyoandika kwamba ametupatia nani?
Ndio taarifa ilitoka hivi.
Basi na mimi nakwambia taarifa sio hizo. Mtu ambaye tulipewa bure na kila mtu anakiri kabisa kwamba tulipewa bure ni nani? Ni Soa.
Sio kwa kweli tulipewa bure
Basi na nyinyi ni kumi na kumbila.
na bure ndicho kinachotuonyesha walikuwa hapa kumpeleka, sisi tukajiokotea na madhara yake tunayaona. Mbona wenzetu wanapewa watu wenye akili? Mbona sisi wametupa ile garasa lisilofaa?
Kwani unasema Jonathan Sowah ni Galasa mzee Kamwe, kwamba hajafanya kile ambacho alikifanya kipindi kwa Singida Black Star?
Hajafanya. Hajafanya.
Mlikurupuka kumchukua Sowah na
Walikurupuka viongozi, sio mimi. Mimi nilishapinga hata kabla hajasajiliwa, lakini walikurupuka viongozi
Kwa Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah, ya.
Lakini watu walisema kwamba mnamchukua Sowah huyo, mlipewa na onyo, lakini mkasema kwamba kama tabia atatumia hata za Mzamiru Yassin. Si ndio nyie wenyewe mlikuwa mnaongea mzee Kamwe?
Ndio hivyo, unajua ushabiki kila mtu anaongea laki, lakini waga mimi na tabia ya kuona mbele. Mimi naheshimu adabu kuliko nani uwezo wa mtu. Kwa hiyo mimi nilijua ile adabu yule bwana Simba hawezi kufikia nchi hadi. Yule Morrison anasubiri kwa yule. Yule mtu hafai.
Morrison Sowah kazidi.
Anasubiri kwa yule bwana. Yule sio amezidi. Na tangu huko alikotoka hana historia nzuri ndani ya klabu. Nashangaa. Lakini ni kipindi kile tulikuwa ni wafa maji tunatapatapa. Sasa hivi sio wafa maji tena. Sasa hivi tunasajili kwa akili.
Ah, mnasajili?
Sasa hivi tunasajili kwa akili.
Kwa naona Simba wafanye maamuzi magumu mbele ya Jonathan Sowah.
Tena bado anachelewa. Yaani bado anachelewa. Kama kuna haki zao wanaweza kumlipa, wamlipe tu waondoke. Labda kama hawezi kumlipa haki zake. Lakini kama kuna anachohitajika kulipwa, angelipwa tu akaondoka akaacha kuleta. Najua siku zote anayemalizia ndio anayekuwa mbaya. Kwa hiyo angemlipa tu akaiacha, akatuachia timu yetu kwa amani, tukasonga mbele.
Wana Yanga wengi wanadai ya kwamba kama mlishindwa kuifunga Yanga ile ya juzi kule New Amaan Complex Zanzibar, basi hamtaweza tena kuifunga Young Africans katika msimu huu kwa jinsi walivyokuwa.
Natumaini tusiishi kwa maneno ya mfamaji. Maswali mengine siwezi kuyajibu kwa sababu wao ni watu wa kujinasibu kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Hawaangalii wanakojikwaa wala wanakoangukia. Wanajisi wao hata kujikwaa ni kutembea. Sasa ikiwa kila maswali nawajibia tu wao, nawajibia tu maswali mengine hata yana sababu swali kama hilo la kuendelea kujinasibu kwamba tumeshindwa, kwani wale wachezaji waliosajiliwa nini? Sio wasajili wacheze timu yao. Mbona sisi wakati timu yetu tunafungwa na timu mbovu, wasiseme kwamba tunafungeni kwa kuwa ni wabovu? Sio walijiona kwamba wako imara. Sasa kama sisi tumeshakaa mechi misimu 6 hatujawafunga, leo sisi tunatoka nao draw. Kinachoshangaza ni nini? Hayo ni watu wanaotafuta mahali pa kujificha. Kwa mimi wala sishangai wala siwezi kujibu maswali ambayo yanajaribu kuwajenga wao kwamba ni bora zaidi, kumbe zama zao zinaanza kupotea taratibu.
Zinaanza Au pengine kwa sababu ya Pacome alikosekana katika ile mechi ndio maana mkaambulia sare mzee Kamwe.
Zinaanza kupotea taratibu. Siwezi kujua sababu mimi najua na watu wana timu ya watu 30 ama 28. Kwa hiyo sijali kama kule ndani kuna bora mmoja zaidi ya mwingine. Hiyo mimi sijui. Mimi ninachojua tumecheza na Yanga, hatujacheza na Pacome. Tumecheza na Yanga. Labda tungekuwa tumecheza na Pacome, ile mechi ingekuwa ni Pacome mwenyewe tungesema, lakini sisi tumecheza na Yanga, hatujui anampanga mchezaji gani.
Ally Kamwe kaja na ana jambo lake kwamba anawaletea keki wale ambao wote ni mara mwisho alikuwa anauliza kwamba mara mwisho Yanga Simba kumfunga Yanga wanasema kwamba ni zamani sana. Akatoa na baadhi ya wachambuzi ambao picha zao zilivyokuwa, akiwemo na msemaji wenu Ahmed Ally akiwemo. Kwa upande wako hili jambo la kwamba anawaletea keki ambao hawajachambua hawajashangilia ushindi wa Simba tangu 2023 mpaka leo, umelipokeaje mzee Kamwe?
Kwanza jamani, nataka niwaambieni kitu kimoja. Mpira ni urafiki, mpira ni upendo, mpira sio uhasama. Lakini mimi ningependa sana, sijui mtanielewa, sijui hamtanielewa, lakini naomba mnielewe. Nisipende kujibu maswali yanayomhusu Ally.
Msemaji wa klabu ya Yanga.
Nisipende kujibu maswali yanayomhusu Ally.
Tunamwongelea kama msemaji wa klabu ya Yanga.
Wewe unaniuliza kwa kumuulizia msemaji wa klabu ya Yanga. Mimi ninajibu kama lilivyo kwamba mpira sio uhasama, mpira ni urafiki, na mpira wa Simba na Yanga una utani uliopitiliza. Lakini naomba nisijibu maswali yanayohusiana na msemaji wa Yanga Ally Kamwe kwa sababu hayawi mazuri kwangu.
Hayawi mazuri kwangu, Hayawi mazuri kwangu.
Hayawi mazuri.